Kwa leo ni siku nyingine tuko hapa na hichi kijiji nimekisahau jina lake, lakini kinaitwa Mwanda.
Mwana.
Ah, sawa. Kwa hiyo tumekuja hapa na sisi ni watu wa kusafiri. Kwa hiyo kama watu wa kusafiri, maana yake tunakuja kutembea sehemu tofauti tofauti, kuangalia shuhuda, mikasa, tamaduni, namna watu wanavyoishi na kila kitu. Kwa hiyo nimefika hapa, hapa tuko ndani na hili ni kanisa, si ndio? Ehe, ni kanisa, na hawa ambao unawaona mbele yako hapa ni miongoni mwa waumini wa hapa, lakini yuko mkuu wa hapa. Na sasa huyu mkuu ambaye ni bibi anakuwa ni makanisa mengine leo unakuwa kuna mchungaji, kuna nani? Huyu ndo anakuwa
Ndio mchungaji.
ndo mchungaji. Sawa. Bibi, shikamoo.
Abe.
Sema baba.
Marahaba.
Sasa nashukuru. Changamoto moja ya bibi ambayo tuko nayo hapa, Kiswahili kidogo bibi anakuwa hakijui vizuri. Kwa hiyo nitakuwa namuuliza maswali, akijibu mtu wa pembeni hapa atakuwa ana tafsiri. Sasa nikiuliza swali pia mtakuwa mnanisaidia pia kumwambia nimemaanisha nini, kwa sababu Kiswahili hakijui vizuri na mimi lugha ya hapa siifahamu vizuri. Sawa? Sawa. Sasa huu utamaduni bibi umeanza lini wa hii ibada kama hivi?
Bahati ishito imbombi inowanziteli
Wanze teleli.
Eye nagosi panayo.
Utametoka muda.
Nizehe panayo.
Jibu wewe ambaye una mic.
Ni miaka mingi sana nilipoanza hiyo kazi, na maana inaonyesha ni muda sana alipoanza.
Ni kama miaka mingapi?
Kama ni tafasiri bwana, miaka aliyofanya kazi hii.
Anda himma panayo.
isho ukatuma ukaka wa
Miaka ikumbuki. Sawa. Ni hapa ni ibada tu au kuna tiba asili? Maana niliambiwa kuna tiba asili huwa unafanya bibi pia.
Kuna tiba.
Anasema
yaani mbombo yukuvombaga mbombo
embombo ye nkubomba ine.
Kali tiba yukuvombaga yaani nge muvini wayinza kukuvatibaga uvini vuli.
Ubu muvwaje mshiswahili muyange mswahili tinjanye mali. Nkutibu umuntu ingawe ali ni kifafa ntiba kupona.
Amesemaje?
Eti anamtibu, yani yule mgonjwa ambaye anaumwa kifafa ndiye anayemtibu.
Umama engatakupapa ntamfungua nazaa watoto.
Aha.
Kumfungula ekwata. Mbombo zyane zyenkubomba.
Na maana kwa ndio kazi anayoifanya kwa kina mama yule ambaye anasumbuliwa kujifungua, anamsaidia.
Anamsaidia.
Nga papa na arumo ayinza kukwana kupapa mwana. Yembombo zyane.
Yenga iwe lyayangilo yemuvyaju.
Uye.
Kama hajawahi kuzaa, na maana wakimleta kija kwake ndiyo anayemsaidia kumfungua nani kizazi.
Kumfungua kizazi. Sawa.
Zembombo zyane zye nagozi panaziope nkubomba.
Okay. Mkononi ni nini hiyo umeshika bibi?
Ati.
Biblia ulevesho nishi
Bolole.
Yekwa yelikuliwa
ambombo lyakutulemile
Eti umeshika nini?
Naomba hii nimpe huyu mama. Utakuwa unatusaidia sasa kujibu. Ngoja nikuwekee hapo usipate shida.
Ala watusaidizi wale wewe.
Ehe. Nimemuuliza bibi, mkononi ameshika nini?
ishitima Kiswahili
kwa yanga.
Hiyo ni nini?
iwe Ishiswahili penzagapa zaki njoo hapa.
Ongea tu mama, nimekusikia unaongea vizuri. Alikuwa ameshika nini mkononi?
Biblia.
Ni Biblia. Biblia na nini kingine?
Na fimbo
Sheshitabu shumwe shenkutali kukulava. Shenkulavila abantu bane lwetu kwimba utamaduni.
Amesemaje?
Eta naombea wakati tunaongea.
Kitabu ichi.
Huwa maiki we na imo sasa.
Anaongea hiyo Biblia wakati tunaanza kuimba.
timanya zakuvishe wewe ine ntamanyi njangi.
Enga twimba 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 pempando kulava kubalava nkupuli
Asante.
Biblia?
shitabu shane.
Tuha pita.
Ya kuse.
Hii ni Biblia ya kuombea wakati tunaingia kanisani.
Eh. Ah. Sawa. Kwa ni kuna kingine alikuwa ameshika, sio ni fimbo, sio ni nini hiyo?
Ni fimbo.
Ni fimbo ya kawaida au ni fimbo ya kitamaduni?
Ya utamaduni wana.
Fimbo ya kitamaduni.
Utamaduni. Ni kama mti tu wingine ambao unaweza nikauchukua pale, au hiyo ina utofauti?
Kila mtu
Ni tofauti
kila mtu na yake, kila mtu na yake.
Tofauti yake iko wapi na miti mingine ya kuchimbia dawa?
ya kuchimbia dawa.
Ah, ina maana ina vitu fulani. Vitu hivyo ni vipi?
Vitu
Vitu gani hivyo?
hivyo vitu ni dawa tu, ni miti miti hivi tunaweza kuchimbiana kuja kutengeneza mtu awe na kudu.
Eh. Ah, sawa. Yaani ambacho nakimaanisha, kwa sababu mimi nikisema nichukue pale mti nije nao hapa, hauwezi kufanana na huo, si ndio?
Sawa sawa
Huo maana yake unaweza kawa una utofauti wa labda ina nguvu fulani, inasaidia kwenye vitu fulani. Ni hivyo?
sawa,
Ni kweli ni hivyo?
ndio hivyo.
Hiyo yenyewe ilipatikana wapi?
Hii msituni, ni msitu.
Alipata wapi bibi? Stone. Stone ni nini? Msitu. Alikwenda kuchuma mwenyewe au aliagizwa?
Aliagizwa na shetani aliyoko mwili wake.
Ah.
Alimtuma kwenda kuchukua
Ah, shetani ndo alimtuma kwenda kuchukua mti.
hii mti.
Kwa ajili ya nini?
Huyu
Yaani shetani alimtuma akachukua mti kwa ajili ya nini?
Mungu alimtuma.
Mungu alimtuma kwamba aende achukue mti au anafanyia kazi.
Ah, ina maana mti unasaidia.
Sio shetani. Ukisema shetani maana mchawi.
Yaani hapo ni Mungu
Pole.
Mungu alimtuma.
alimtuma kwamba huu unaweza ukafanyia kazi.
Mungu alimtesha alimtuma.
Ah. Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu, kuna Mungu, kuna mizimu, kuna majini.
Ndio mazimu wewe.
Mizimu. Ah, mizimu ndio ilimtuma.
Ilimtuma.
Mizimu ipo mpaka leo?
Ndio tunayoimba hapa.
Iko wapi sasa mizimu? Nataka niione mimi.
Maana hapa unaweza kwenda kwenye ibada ndipo mnaanza kusali.
Iko wapi? Jibu wewe kwa sababu wewe ndio una mic.
Tukienda kwenye ibada tunaanza kusali kama kanisani.
Ehe. Eh.
Na sisi hii ni kanisa.
Ah, ni kanisa.
Ni kanisa.
Ah, lakini hizi fimbo zenu zina utamaduni wa ni zote wa mizimu.
Ya mizimu, wa mizimu.
Ina maana mizimu bado nguvu yake ipo katika hiyo miti.
Yuko kwenye mti.
Ah. Sawa. Sasa ni miti yote yao ni huo tu?
Yote tu.
Hata hiyo iliyoshikwa hii. Hii pia. Ina yenyewe ina nguvu hiyo hiyo pia.
Na nguvu, si yeye mizimu yake inamshika hapo hapo, naenda kutafutia dawa zake.
Ah. Mizimu bibi huwa inamtuma kutafuta tu dawa au kufanya nini?
Inamtuma kutafuta dawa.
Kutafuta dawa.
Kutafuta dawa.
Kwa mara ya kwanza ni wakati gani mizimu ilianza kumuingia bibi? Na ilitokea wapi na ilikujaje? Au alirithi na ilikuwaje?
Hapo hatujajua.
Muulize yeye Kiruga afu akujibu.
Mai. Wewe bati wanzite buli.
Bibi wati wanzite uli mpaka wanda kushima.
Ena nansi tepatali. Nansi tepatali.
Alianza kuumwa.
Ehe.
Alianza kuumwa.
Ehe.
Kwanza kuumwa akafariki.
Nani akafariki?
Huyu.
Bibi akafariki.
Akafariki.
Alifariki tena vipi? Mbona yuko hai jamani? Ilikuwaje?
Akafariki. Kwanza pale pale kwa wakati amefariki wakaanza kuimba mazimu.
Eh. Eh. Eh.
Huyu ni mtu sijui mwezi minne.
Eh. Alifariki miezi 4.
Minne.
Alikuwa wapi? Au ni mwili tu upo ndani?
Hapo mpo ndani tu wamemweka tu, lakini moyo unadunda. Ndio walijua kwamba huyu ana mashetani mwilini yake.
Ah. Miezi 4.
Minne. Wakaanza kuimba kuimba kuimba, akaona mtu anafufuka. Anaanza kutembea.
Akaanza kutembea. Kwa ile ndio ilikuwa imemzimisha.
Kukimbia. Imemzimisha.
Ah.
Ndio akaanza kazi zake.
Sawa. Muulize hiyo mizimu ilitoka wapi?
Bata mazimu gafume goshini.
Mulungu hapera. Tutangama pe gafumire.
Eti ni Mungu amempa.
Mungu amempa. Ah, alimpa mizimu. Ah, sawa. Iko mingapi? Iko mingapi mizimu?
Sijui hapo mambo.
Muulize, yani nikikuuliza muulize yeye.
Bati garigaringa.
Hapo na mazimu. Ilikuwa moja tu. Alikuwa mtu.
Ehe.
Atakuja kukwambia wewe fanya kazi yangu haya. Kazi ya nini? Ya kuponyesha watu.
Aha.
Anashindana na Mungu.
Eh.
Alikuwa mtoto wa Mungu.
Eh. Alikuwa anashindana na Mungu.
Anashindana na Mungu.
Ehe.
Alikuwa mtoto wa Mungu.
Mshikie hivi, kinaweka hapo.
Alikuwa mtoto wa Mungu.
Huyo mzimu alikuwa mtoto wa Mungu.
Alikuwa mtoto wa Mungu.
Ehe.
Amekuja,
Eh.
mtoto wangu tufanye kazi hayo.
Eh.
Amekataa, amekimbilia porini.
Porini.
Ndiyo.
Ehe.
Alikuwa ni we mzimu huyu.
Ah.
Mtoto wa Mungu.
Mzimu aliyekufuata alikuwa ni mtoto wa Mungu. Alikuwa na muonekano gani?
Mtu kama wewe.
Ni kama mimi? Ni handsome mzuri kama mimi au alikuwa mbaya mbaya?
Hapana. Alikuwa mtu kawaida.
Kawaida.
Kawaida ya mtu.
Ni mwanamke mwanaume?
Alikuwa mwanaume, alikuwa mwanamke.
Walikuwa wawili? Au mmoja mmoja anajigeuza anageuka geuka?
Wa kwangu mwanaume.
Mwanaume.
Ameniua mimi.
Ndo aliyekuua?
Hapa hapa tunasema na yeye na mimi. Angakuja hapa ungemuona nimekufa. Nimefariki hapa. Watoto wangu wanataka kuniimbia nyimbo naona nimefufuka. Ndio hiyo kazi ya nimefanya hiyo.
Yupo mpaka leo hayupo?
Hayupo.
Yupo?
Hayupo.
Yupo?
Hayupo.
Yuko wapi?
Kama wewe unamuonaga Mungu aliye anakuumba na mimi namuona.
Na sisi tunataka tumuone.
Mungu pa kutendama. Umulungu wakutuloliswe getu kuyanga gontiga umulungu wakuelewa. Wakutula kuta bana bane balipo. Wope muntu nsitwe.
Kiswahili.
Wope muntu nsatunetwe.
Kiswahili bibi gusia kidogo.
Eti ongea Kiswahili bibi. Eti ongea Kiswahili kidogo.
Kiswahili? Ndiyo alikia mtu kama sisi.
Sasa hivi hayupo.
Hapa hapa nimekaa naye.
Yuko na sisi tunaomba nyinyi mnamuona.
Ungeniona hapa
nyinyi hamuoni. Na mimi simuoni.
Ningegeuka hapa.
Hamtamani kumuona? Mnatamani kumuona? Na mimi natamani kumuona. Tukimuona ni vibaya?
Eti naye anataka amuone bibi.
Kwa uzuri.
Huyo anakuja anakupa kazi ya kufanya. Unachukua miti ya kumpa mtu, mtu apone, unamponya. Wanasema yule ikiwa mganga. Sio mimi mganga, mganga ni yule ananipa miti ya kuponesha watu.
Ndo huyo. Na sisi tunaweza tukamuona na sisi.
Na wewe angasema aje kwako ungemuona.
Yaani hawezi kuja hapa.
Utamuone wewe.
Hawezi kuja? Kwa nini?
Hata wewe ungekuwa kama sisi ungekuwa unamuona.
Ungamuona na wewe.
Wewe unamuona?
Ni Mungu wetu. Hata wewe ni Mungu wako.
Bibi. Kumbe kuona wewe waga unamuona?
Anaonekana.
Umesema ndio Mungu wenu? Sawa.
Hata na wewe pia nakuwa kwako.
Huo mzimu.
Kwa vile wote tunamtembelea kwa ajili ya Mungu.
Kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo akija hapa, wewe ana muonekano gani ukimuona?
Kumuona?
Ushamuona mara ngapi kwanza?
Mimi? Nishawahi kumuona mara moja.
Mara moja? Siku hiyo ilikuwaje, ilikuwa wapi? Tuelezee picha taratibu ilivyokuwa.
Ilivyokuwa. Wakati tuko kanisani.
Hapa.
Lazima tutembelee.
Yeye?
Yeye. Akitutembelea tunaongea naye. Siku ya kurudi naye anarudi, lakini tukirudi nyumbani bado tuko naye pamoja.
Mnakuwa mnamuona?
Si ni Mungu wetu. Lazima tumuone.
Anakuwa mnaongea kama unavyoongea mimi na wewe?
Hapana.
Mnaongea naye vipi?
Yeye. Yeye alishatupa kazi ya kuomba tuwe tunamuona.
Muwe mnaona? Aliwafanya nyinyi muwe mnamuona lakini wengine wasimuone. Si ndio? Ni rangi gani?
Anavaa kama ya kwetu haya.
Nyeupe?
Sawa. Anakuwa mwili mzima au naye anakuwa kama hivi umevaa jeans labda naye alafu ndo anavaa kitambaa kingine juu?
Amna. Yeye ni anavaa kama anavaa nani kanzu.
Kanzu. Nguo ndefu. Inakuwa nyeupe. Na yenyewe inakuwa na msalaba au haina?
Inakuwa na msalaba.
Inakuwa na msalaba. Sawa. Sasa Biblia ambayo anatumia bibi ni kwa ajili ya nini?
Hiyo. Kwa ajili ya kutuombea Mungu.
Kwa ajili ya kuombea Mungu. Sawa, ndo huyo Mungu. Sawa. Ni Biblia hizi hizi za kawaida au ina utofauti?
Zote za kawaida tu. Hata makanisani yote. Na hii tunayotumia bado ipo kwa Mungu.
Haipo kwa Mungu. Yesu Kristo unamjua?
Yesu Kristo. Ndio Mungu huyo.
Sawa. Ehe, sasa bibi, ngoja nirudi tena kwa bibi kidogo hapa. Alafu tuanze zoezi la tujue namna ambavyo, mshikilie hivi kwa mkono tu. Bibi, kabla ya kufanya ibada ni huwa kuna maandalizi gani?
Kufanya ibada
Mnaandaa nini kabla ya kuanza kufanya ibada?
Tunataka kufanya ibada.
Kama umeelewa msaidie.
Yaani mai wetu shiri kuweza kufanya ibada humu tukuandaa gishoni.
Tukuandaa.
Tukuandaa kubishitambala shishili
Tukubishitambala Yaani nga twatali
vitengo. Tunaandaa kuweka kitambaa juu hapo na kuchukua vitengo na ngoma kuweka huko mbele.
ile mkosea hani muhamedi msalaba
Ndio vitu vya kuandaa.
Kwa ni nguo
Nguo ya kuweka hapo juu ya msalaba na vitengo.
Chukua hiyo mic.
Na tunaandaa kitambaa cha kuweka cha msalabani na nguo na nani na vitengo na ngoma.
Basi. Aha. Kwenye kila ibada lazima kuwa mmeshikilia fimbo na ngoma.
Na fimbo.
Na fimbo pia.
Pia.
Kwa nini nguo zenu zina msalaba?
Zinakuwa na msalaba.
Kwa nini?
Hata kitambaa tunachoweka juu hapo kinakuwa na msalaba.
Kwa nini mweke msalaba na msiamue tu labda kusiwe na msalaba? Msalaba una nini?
Msalaba.
Ngoja jibu labda. Msalaba una nini? Ni kwa ajili, kwa nini mnaweka alama ya msalaba kwenye hizi nguo?
Yani kuweka na maana sisi hatupendi, yani hatuamui sisi wenyewe kuweka msalaba, na maana ni huyo huyo Mungu aliyomsema ndiye aliyotuamrisha kwamba tuweke msalaba na nguo ziwe tofauti na za wengine, kwa kuwa zionyeshe kwamba popote pale tunapotembea zionyeshe kwamba hawa ni wakazi fulani. Kwa hiyo ni Mungu aliyetuamulia, sio sisi.
Yeye ndio anawapa maagizo.
Ndio anayetupa maagizo, yani kwa Mungu aliyomsemea, na maana anakuwa kama yuko pembezoni kama hapa, ndiye anayekusomesha kwamba fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo ukikosea pale, na maana tayari utakuwa umekosea maadili aliyokupa. Kwa hiyo unapata adhabu yani ambayo huwezi ukaijua. Unaweza ukaugua pasipo kujua, kumbe ni yeye umemkosea alivyokuagiza.
Kwa kumbe ina maana ikitokea siku amewaagiza alafu mmoja labda asipotekeleza
anaugua.
Ni kuugua tu, kuna adhabu zingine huwa anapata.
Hata adhabu ni nyingi tu, unaweza ukapata adhabu ambayo huwezi ukajua ziko zimetokea wapi.
Sawa. Kwa hiyo sasa hapa tuna Jumapili waga ndo mko hivi hivi au kuna watu wengine?
Wengine hawapo.
Wengine hawapo. Huo ni mnaweza mkajaa humu?
Tunaweza kujaa.
Mkajaa?
Wengine ni mbali.
Yaani wakihudhuria wote lazima tunaweza tukajaa tu wakihudhuria wote. Kwa kuwa leo hawapo, wapo ambao hawajapata taarifa.
Kwa ni kila Jumapili.
Kila Jumapili.
Saa ngapi?
Saa 6.
Inaanza saa 6. Inaisha saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. Sawa. Sasa katika makanisa ya aina mengine huwaga kuna sadaka. Huwaga na utaratibu wa sadaka. Nyinyi kwenu hapo huwa mnatoa sadaka pia?
Na sisi zinakuwepo.
Mnatoa sadaka za aina gani?
100.
Chukua mic.
Sahani ipo.
Jibu kuna mic.
Na aha. Na maana sadaka tuna
100 hii ya 100, 200, 300, shilingi 100. Hizo 100 zinaenda wapi? Anachukua nani?
Hizo zinatusaidia kwenye maafa.
Kwenye maafa. Maafa kama yapi? Chukua mic.
Maafa ambapo
zinawasaidia kwenye maafa.
Wakati kuna msiba ndio nataka tunapeleka kuomba itusaidie.
Kwa kuna misiba waga inatokea.
Yaani msiba ukitokea au wageni wakija ndio tunatumia.
Mnatumia. Au mmoja wenu labda akipata changamoto mnamsaidia, mnasaidiana katika hiyo.
Tunamsaidia.
Sawa. Kwa hiyo sasa hiyo fimbo kumbe sio ya kawaida. Hiyo uliyoshika hapo.
Hii
ina nguvu fulani hivi kutoka kwa huyo Mungu.
Hapana, hii ni ya kawaida tu.
Ya kawaida. Ya bibi?
Yote ya kawaida. Hata wewe unaweza ukashika.
Lakini ndo zile ambazo Mungu alisema mzishike. Ni maagizo kutoka kwake. Sawa. Ehe, kwa sasa ibada huwa inafanyikaje? Tumpe bibi au wewe unaweza kuelezea?
Ibada.
Mic isogeze kwa karibu na mdomo.
Kwa kufanya ibada. Yaani tunafanya ibada kama kanisani zingine wanavyofanya kwa ibada.
Sawa. Basi tuanze sababu mimi nimekuja kutembea huku na hapa kuna watu wengi wanawaangalia, watawaangalia Watu kutoka katika mataifa mbalimbali, mikoa mbalimbali nchini Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Marekani, Uingereza, wapi, Canada, wapi, kote huko watawaangalia.
Kweli. Halali. Kweli.
Kwa hiyo tunapenda tuone namna ambavyo nyinyi mnafanya ibada zenu, kuanzia step ya kwanza, ya pili na mpaka ya mwisho. Kabla mnaanzaje ibada? Ibada huwa inaanzaje?
Au tuanze
Nafikiri mwanze. Sasa hii hapa chini ni nini? Hii.
Nayo ina kazi yake.
Kazi yake ni nini?
Utaiona, ngoja tuanze kazi kwanza.
Sawa. Mama, kwa sababu wewe ndio unajua sana Kiswahili kuliko bibi. Bibi ana umri gani?
Umri wake ni
Maana nilisikia ana zaidi ya miaka 100. Bibi, sasa tupate historia.
Historia yeye kuifanza kuifumwisa.
Iyo utegerezi aje ukuwa panjira.
Umuntu ali n'umushipa akwinza umungu akunalwa kupona.
Anasema?
Akwinzipa umungu akunavwa kupona.
Muziaji.
Yaani weka pale pale anapoongea
Wa mshipa kupona. Umuntu ahapapwa atapafile narumo umulungu akunavwa akupapa kuwafungula wafungua wanazaa watoto.
Sauti yako inasikika.
Yangu.
Huyu bibi anaweza kumtibu mtu mwenye matatizo ya mshipa. Mshipa, hivi mshipa nini sijajua. Anaweza kumtibu mtu ambaye ana matatizo ya uzazi, alikuwa hajawahi zaa, ila anaweza kufungua mishipa akapata nini? Uzazi na akazaa. Vingine hajaniambia.
Vingine hajakwambia.
Vwa mwavu kutibu. Vukutibu
Kwa hiyo anatibu hayo tu. Au na vitu vingine. Vitu gani vingine anavifanya?
Umuntu apapa ahana hakubina impungo yira inze byo kutinga umuntu akuzimba akutibe hakwani.
Anatibu yote magonjwa ya nani, kama mtoto amezaliwa amezofika, anavimba au anajaa miguu, anavimba mashavu, nywele zinakuwa zina nani, zinashuka. Inakuwa kama anakwashakoo, yeye anatibu.
Mengine au ni hayo tu?
Mengine kwa mwao.
Umuntu anauma miguu atatibika kwangu.
Wagonjwa wa miguu wote anatibu.
Anatibika. Sitatu.
Shamwao.
Umuntu akuba itu likumubabaga itu hali twati impanzo akutibi hakukwane hakupona.
Anatibu kipanda uso.
Kichwa.
Kipanda uso.
Tautiba anapona.
Dawa ziko wapi bibi?
Hizo hizo pungo zinatibika watu kwangu.
Dawa ziko wapi? Na anatibu vipi? Yaani ni anampa tu mtu anakunywa dawa au kuna mzimu labda anauita pale?
Mlembo kumpa reli kulimunga handanga.
Anasema anampa mizizi, anachemsha, anakunywa, anapona.
Kwa dawa zake ni za mizizi.
Chingine hamna, nitampa mizizi tu anapona.
Mm.
Imbozi yanu.
Mungu ananijua. Tuongeze. Tuongeze maisha.
Kuna magonjwa fulani hivi mtu anaweza kawa amezaliwa vinakuwepo tumboni. Yeye anaweza vinajitokeza sehemu za asili. Vinaweza vikakuzuia usizae. Vinaweza vikakuzuia labda ukakosa nyota kwa watu. Kwa lile huyu bibi anaweza kukupa dawa ya kuliozesha tumboni na lililotoka anakutoa kabisa na linakaa analikata.
Analikata. Ah, sawa. Kingine niulize swali. Kuna anaweza kuna watu wanapataga ajali, kwa mfano bodaboda. Mtu anaweza akavunjika mguu. Nasikia kuna wengine waga wanaunganisha mifupa. Bibi anaweza?
Hauna hiyo haiwezi.
Hapana.
Hiyo hawezi.
Akutishwa.
Ah.
Kuunganisha mifupa
Hapo kuna mtaalamu mwingine hapo.
Eh?
Kuna mtaalamu mwingine hapo.
Akukuganisishwa.
Ah.
za malaso.
Yupo.
Wapo.
Wavonze ndawo.
Okay, unaunganisha mifupa
Muda muno anavuja
Wapo.
iliyovunjika kabisa.
Hata saizi kuna watu wamejaa saizi vibaya saizi.
Wapo wawili.
Ah.
Wapo wawili.
Wako vizuri?
Wako vizuri.
Vizuri rahisi. Hata uachane tu, yani huku na huku, yeye
Hata wachane, yani ibaki tu nyama, yani hivi.
mtenda kwa
anaukutanisha na kunani.
Ah.
Yo.
Sawa.
ene kutiba zilefunga
Sasa bibi, swali lingine. Ukiwa mtu wa tiba asili kama hivi na unafanya kazi kwa nguvu fulani ambayo inakuwa pengine ni wale kama mizimu, sometimes vita na wachawi waga zikosekani. Ushawahi kukutana na wachawi wakitaka kukuroga au kukufanyia vitu fulani, vita fulani hivi? Mtafsiria.
Wati habili.
ati
Akutuzima hawahi kupambana na balozi.
kupambana
Abalozi.
Yaani washawahi kumroga labda?
Wati bawahi kukuloga lumo.
Wali
vakundogaga uye
kazi ino kurogwa
Ukujitibu wenewe au wakutiba mtu?
kakwenda kwa mwingine.
Umesikia? Wakimchawia yeye na anaenda kwa waganga wenzie. Ila wakimchawia mtu mwingine anatibu.
Ah.
Kwa yeye hawezi kujiganga, yani kujiganga yeye anashindwa. Ila
Ashawahi kurogwa?
mara nyingi tu amesema.
Atuelezee matukio basi ambayo anayakumbuka ya kurogwa.
Bati yanga shondishe bawai kuloga.
Akuti
Shoni bawai kuloga shoni.
ngisho nakuvina vatondosevolokivikameka tukuhonzya tukukinga ni mbombi ino.
Eti
Imbombi ino ine nansi tepatali pele vanda isalino mzehula abantu bakubanga bakusogola bakufuma Mbeya, bakufuma wapi, bakubala pepala abantu bakupona tumugoje afwe, lakini salino kandi mwiza mwagifuye wivwe abana bandi bonse babayaje vwe nabitilini afumu wa mwitu kuhalungu Mulungu amuleta na bantu bakwe vwe mwaga nakuhanya ivinama.
Amwekezea Kiswahili.
Maelekezo kwa Kiswahili.
anasumbuka sana miguu, lakini anashukuru waganga wenzio walivyokuja hapa wamemsaidia, anajisikia vizuri.
Ntanga ikangula weka Mungu
Koko wachawi walimchezea kidogo. Ah.
bakuti mugosi pale meimbombo atakufwa.
Wako wapi hao wachawi?
Sasa hajajua.
Hawezi
Ajikuta tu anaumwa.
Ah. Sawa. Mzimu ambao wanafanya nao kazi ambao tuambia ndio ule ambao ulimuua kule kwa miezi 4. Huwa anaona nao muda gani? Ni yeye akitaka au huo mzimu wenyewe ndio huo akitaka wenyewe ndio unataka labda aonane naye muda fulani? Nani huwa anataka?
Yani ahashima ale hayonzerwa kuloma. Kuloma kula yani lila kwanza lila kuloma peli hamugogaga. Paka mezi gondi go habili pahazyuhaga pahagaruhaga mbombo yakwe.
Yaani huyu bibi alikuwaga na mzimu toka zamani, akaacha. Alivyoacha kaanza kusali Roman. Kasali Roman miaka mingi. Sasa baadaye ule mzimu ukachukia kwamba kwa nini ameacha kazi niliyompa ya kutibu watu afa ameingia kanisani. Ikabidi likampa ugonjwa wa ajabu, alizimia. Huyu bibi alikuwa ananuka alipolala.
Okay.
Sasa aliyekuja kumfufua ni mtu mwenye mzimu, ndiye akamwambia mbona wewe umekiuka moja mbili tatu, kwa kijana mdogo tu kama huyo hapa.
Yeah.
Kaambia ubibi haumwi, anzeni kuimba nyimbo. Tuliimba nyimbo ilikuwa mwaka 2000 na ngapi ile? 2004.
2004.
Kuimba huyu bibi kafufuka. Ndio toka hapo hajaacha tena kazi yake.
Huo mzimu ule ukarudi kuendelea kufanya kazi. Kwa mpaka leo upo.
Ndio.
Ah. Ina maana akisema auache tena unamletea shida.
Anapata shida vizuri tu.
Ah. Sasa hii ni dhehebu gani? Kanisa.
Hii kanisa tunalita tu kanisa la mizimu, yani kanisa ya jadi.
Ah, kanisa la mizimu.
Tandalizi.
Sasa kanisa la mzimu, si ndio? Hapa sasa mnaabudu mzimu au mnaabudu Mungu?
Tunaabudu Mungu.
Mungu.
Ndio.
Lakini kanisa la mzimu.
Ndio.
Unajua tofauti ya Mungu na mzimu? Tofauti ni nini?
Mungu ni kitu ambacho kipo sehemu yoyote ile. Na kila mtu anamtumia Mungu. Lakini mzimu ni kitu ambacho kinakuja baadhi ya mtu mmoja mmoja, si kila mtu anayetumia mzimu. Mungu yupo tunaamini, lakini mzimu hauendi kwa kila mtu. Ndio.
Lakini mnaposali hapa kuna mzimu pia anafurahia.
Kwa sababu ndiye anayetupa adhabu. Lazima tunamwabudu lazima.
Ah, kwa lazima mumwabudu. Yeye ndo amemwambia mtumie msalaba na vitu vingine vya hivi, nguo nyeupe.
Kwa sababu unajikuta umekaa sehemu mfano kama unakuwa huna. Afu kama unatabika tabika kwenye ndoto zako kaona kitu kama hicho. Na usipofanya hivyo unapata adhabu.
Ah.
Hizi nguo hatuendi kununua tu kama fashion.
Ah.
Unajikuta tu mtu anakuja usoni kwako, labda kaja mama bibi kama huyu kakaa mbele yako hivi. Kavaa kama alivyovaa yeye hivyo.
Aha.
Hasa hapo ukienda kuuliza kwa kubwa wanaofahamu maana ya mzimu, wanakuambia mzimu wako anahitaji vitu fulani. Ndio hivyo.
Kwa hiyo hizi nguo nyeupe kumbe yeye ndo anapenda.
Kitu kama hicho.
Ah. Ah. Sasa kwa waga anakuja hapa.
Huyu mzimu anamtokea kila mtu kwa muda wake.
Ah, kwa muda wake. Wewe kutokea?
Ndio.
Ah, mara kwanza na kutokea ilikuwaje?
Nililala.
Akajaje?
Nilikuwa nimelala nikaangalia hivi nikakuta bibi mmoja amekaa. Amekalia kiti fulani hivi. Kashika fimbo yake na manguo yake nyeupe. Kavaa nani nyeupe humu kila kitu. Sasa nilivyomuona hivi nikasema ah, huyu mbona kama mamangu, maana mimi huyu ni mamangu mkubwa. Nikamlinganisha ila hakuwa ni yeye. Nilivyoenda kuambia wakubwa sasa wa hizi dini, wakasema wewe mzimu wako unahitaji nguo nyeupe. Ndio.
Ulimuogopa?
Nilimuogopa kwa sababu nilistuka tu ghafla nikuta picha ya mtu, alafu mtu mwenyewe simtambui.
Alikuwa amekaa ndani tu pembeni kwenye kiti au amekaa wapi?
Kakaa tu pembeni yangu.
Alikuwa anasemaje?
Hakusema kitu, kaniangalia tu, kakaa tu hivi kama tunavyo.
Alikuwa na sura ya upendo au amekasirika?
Hapana.
Au yuko kawaida?
Alikuwa na sura ya upendo tu. Yaani alikuwa na sura tu ya kawaida, hakukasirika wala hakuwa anacheka, ila alikaa tu kama ulivyokaa hivyo.
Ah. Yaani anafanana na mimi?
Hamna, yani alivyokaa kama nilivyokaa mimi labda kwa mfano.
Ah. Alikutokea siku moja tu?
Siku moja nilimuona.
Hakuwahi kuja tena?
Siku nyingine nikawa naona kundi la watu wenye nguo nyeupe.
Nguo nyeupe uliona wapi?
Hivyo hivyo nikilala. Naona kundi la watu wenye nguo nyeupe.
Ah. Sasa mimi kuna kitu kimoja bado sijakielewa. Sawa, utanisaidia kidogo. Kanisa hili ni kinachofanyika hapa, ibada ambayo mnaiabudu hapa pamoja na hizo nguo nyeupe, ni kwa sababu yeye ndo anataka au ni kwa sababu Mungu mwingine huyo nyinyi nini hapo? Yani hii ni kwa ajili ya nani?
Hii ni kwa ajili ya Mungu.
Mungu yupi?
Mungu wa kila mtu.
Sasa lakini si mizimu imeambiwa mvae nguo nyeupe?
Ndio. Sasa kwa sababu na sisi ndio ilivyo, ai sasa imenitokea mimi, tuko 10. Ikatokea watu wawili watatu. Na wakaikataa. Na wakijua wako chini ya Mungu, lakini na huu mzimu ulivyomuingia hawezi kukataa, na kwa sababu hauji kiasara inabidi uabudu.
Ah, uabudu pia mizimu. Ukikataa
ndio adhabu hiyo, unakuwa wakugua kila siku. Unaweza ukapelekwa hospitali ukatibiwa ukaonekana umerogwa, lakini hujarogwa. Lakini ukishaenda na masharti ya huu mzimu kaa vizuri tu.
Kwa hiyo inawezekana hapa tulipo mzimu upo.
Upo.
Kwa hiyo ina maana nayoongea yote unayasikia.
Unayasikia ndio.
Ah, kwa na mimi nikikosea hapo unaweza ukanipa adhabu labda.
Ah, wewe ukichokuleta hapa ni tofauti na mtu mwingine. Kwa sababu wewe mzimu haujui.
Siujui.
Sasa hauwezi kufanya kitu chochote, utafanya kazi yako vizuri na Mungu ataendelea kulinda.
Lakini una nguvu.
Una nguvu ndio.
Nguvu yake inaweza kufanya nini na nini?
Unakufa. Unaweza ukaweweseka ukawa kama chizi hivi. Ukikiuka masharti.
Ah, ukikiuka masharti yake.
Ukaenda tofauti. Wakawa nakushangaa huyu mtu vipi?
Mnaufurahia lakini.
Hatufurahi kwa sababu tunaugua. Kwa hiyo tunaenda hivyo sana, mtoto unataka kumbebesha mzigo wakati hata kwa ajili ya wewe ni babako. Natakiwa ulazimike kwamba nikifanya hivi nitachapwa fimbo. Na sisi ndio hivyo. Sasa nikatoka hapa na amani zangu kwa sababu nimefanya kitu ninachokifurahia mimi wenyewe. Usipopendezewa na yale mambo yangu ukanichapa fimbo hapa hapo, naweza nikaanguka. Naweza nikaanza kugaragara hapa hapo kama yani mtu ambaye unaona, nikaumia kutegemea na kwamba sijaenda na vile unavyotaka wao.
Kwa hiyo kiufupi yani mnakuwa sio kama mnaifurahia sana, isipokuwa tu mnakuwa mnalazimishwa kufanya vitu fulani ambavyo mnabidi mvifanye.
Wengine
Ni kwa wewe au kwa wote?
Wengine unaweza ukampoteza tu. Yaani ukajikuta tu haupo nyumbani. Alafu ukaenda ukajificha sehemu fulani, ukakuficha wenyewe. Wakawa wanapita huko huko hapa lakini wewe huonekani. Lakini ukaenda kupiga ramli kwa watu wakubwa akakwambia mtoto wenu yupo ni mzima na huli chochote. Watu wengine wanaweza kala ndula tu. Akala ndula miezi kadhaa lakini hajai kula ugali hafi. Lakini mtu mwingine ambaye huna mzimu, huwezi kula vitu kama hivi unazulika.
Ndula ni nini?
Kuna matunda fulani
ya mviringo. Ndo ndulele.
Zile.
Ah, sawa.
Sasa mtu mwenye tatizo kama la kwetu likimtuma kwamba tumia hiki kitu na atatumia na hawezi kuzulika. Lakini mtu mwingine akitumia na anakufa. Ndio maana tunasema je, hilo ni tatizo ni baadhi ya watu, sio kwa kila mtu.
Ah, sio kwa kila mtu. Kwa hiyo kwa mfano ingetokea kwa mfano option, najibu tukuuliza na kuwaza labda mzimu labda ambaye kidogo mkikosea masharti yake waga anawapa adhabu. Sawa? Ingetokea huyo asingekuwepo au akaondoka awaache nyinyi, mngefurahia au mngemlilia arudi?
Mimi siwezi nikamlilia arudi.
Kwa nini?
Ni shida kwa sababu hatupendi.